Basi mtazamaji, kwa mengi zaidi tazidi tu kuyapata kwenye meza yetu ya NTV, lakini kwa sasa tuelekee Nyeri ambapo kama tulivyowafahamisha hapo awali, Kenya Kwanza hii leo imekita kambi kule, na tunafahamishwa kwamba naibu wa rais William Ruto anazungumza. Sikiza.
Wengi wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, wengi, lakini wanahangaika kwa sababu hakuna ajira, na ajira haiwezi kushuka kutoka mahali popote. Ajira lazima ipangiwe, na ndio tumesema we have a Marshall Plan on youth employment so that we can get every young person. We develop our textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create enough opportunities for jobs for our young people and we can make them productive, and every young person ajisimamie, asimamie familia yake na pia atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri, tafadhali, tumekuja kuongea na nyinyi. Wale majamaa wengine hawana mpango. Yule mtu ya kitendawili ako na mpango? Mumesikia yeye ati ako na mpango yoyote? Yule mtu ya kitendawili hata akikuja hapa Nyeri mtasikia ataanza vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria, alafu anaenda. Tukiendelea na hiyo hekaya ya Bunuas ya TV na Tialala, si dunia hii itapotea? Tafadhali watu wa Nyeri, sijui kama tunaelewana. Kama ule mjamaa wa kitendawili kama angekuwa na mpango, si angekuja kutueleza siku ile ya debate? Alikuja? Mlimuona? Alikuja? Si alitoroka? Si aliingia kwa nyasi? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana ajenda. Kwa sababu unafikiri we mtu ya Nyeri, mimi nakuuliza, kwani unaweza kufikiri mtu anaweza kuleta kitendawili pale kwa debate? Ati akuja aseme kitendawili ama akuja aseme tibi? Si alikuwa anahitajika kuja na maneno ya kusema, lakini si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nilikuwa nimempangia kama angejaribu kufika pale angekiona. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Nafikiri alijua akatoroka mapema, kwa sababu nilikuwa nimempangia maswali hivi. Huyu mtu ametusumbua. Wale kwanza, wale wa KEMSA waliiba pesa yetu bilioni 17, marafiki zake na washirika wake, ambaye rais alituambia baada ya 21 days watakuwa wamepelekwa kotini. Leo ni miaka 3 hawajapelekwa kotini, kwa sababu ni watu ambao ni wa hapo karibu karibu. Nilikuwa nataka kumuuliza Bwana Kitendawili, wewe ambaye mlituibia pesa ya wagonjwa, mnataka kuendesha Kenya namna gani? Akasikia iko maswali ya KEMSA, akaingia kwa kichaka, akatoroka. Nilikuwa namngojea hapo nimuulize mambo ya state capture. Yeye ni candidate ya wale watu ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. Anaweza kupeleka Kenya mbele namna gani? Anatuongelesha mambo ya ufisadi. Yeye ndiye anaendesha laundry ile kubwa Nairobi. Wakora wote, wezi wote wanaenda kwa ofisi yake, wanatoka wakiwa wamesafishwa. Mimi nataka
Na mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba kambi ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party